Unapojidhihirisha Bwana ndani ya mioyo yetu Jehova, hapa AIC Juja, mwana wa Mungu tunakuhitaji. Inua madhabahu yako Bwana, madhabahu yenye uhai, madhabahu yenye uzima, mahali watu wako wakikimbilia wanapata uponyaji, mahali watu wako wakikimbilia wanapata baraka Bwana, katika jina la Yesu. Inua madhabahu yako Jehova, inayotetea kazi yako, inayotetea huduma yako. Inua huduma yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tumeingia kwa nyumba yako, tungali tunangojea Bwana na tunatarajia kutoka kwako. Wacha mwana wa Mungu ukanene na mioyo yetu Bwana. Neno lako Baba nasema wewe ni moto uchomao, wewe ni moto unaoteketeza, wewe ni moto unaoangamiza. Baba wetu, shuka Bwana katika jina la Yesu na ukatawale mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Napoinua vikundi vyote kwako mikononi Jehova Jire, neno lako Baba linaniambia siku ya leo, mwanzilishi wa kazi njema Bwana ndani ya mioyo yetu Mungu wa Israeli, utakuja Baba kukamilisha Bwana. Hujaianzisha kazi Baba ukaachia katikati. Kama kanisa Bwana tuko na mjengo ambao Baba wetu tulianzisha Bwana. Mungu wa mabwana ni asante Jehova, maana kazi ni yako Jehova Jire. Wewe ndio unajiyefanyia kazi yako Mungu, unajua wanaofanya kazi Baba. Naomba Mungu wa mabwana ukainua watumishi wa kazi yako katika jina la Yesu Kristo Bwana, na ukatupe roho ya kazi Bwana. Achilia roho ya kazi mahali hapa Mungu wa mabwana, tukakutumikie Jehova. Inua akina Joshua siku ya leo, inua akina Joshua siku ya leo, watakaosema mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana, na ili kazi yako Baba ikaendelee na kazi yako Baba ikafanyike, na kwa hiyo njia Baba ukatubariki Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mungu. Miongoni mwetu Baba kuna wagonjwa, miongoni mwetu Baba watu hawana pesa, miongoni mwetu Baba watu wamekwama. Achilia neema yako Bwana, achilia baraka zako Mungu, achilia ukombozi wako. Damu ya msalaba Baba iko na uwezo, damu ya msalaba Baba inaponya, damu ya msalaba Baba inakomboa, damu ya msalaba inaweka huru Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Jehova. Wanaoishi chini Bwana wa Bwana ya influence ya uganga na uchawi na mambo ya kuzimu Bwana wa Bwana na mambo ya ushirikina Bwana, tunatangaza kukombolewa kwao, ninatangaza kuwekwa huru kwao katika jina la Yesu Kristo. Familia ambazo hazina amani, ninanena amani siku ya leo Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohangaisha kikazi, wanaohangaika kikazi Bwana, ninawaitishia neema yako, ninawaitishia baraka zako, ninawaitishia fadhili zako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, maana umeapa ya kwamba hutatuacha, utakuwa nasi Bwana katika mpaka mwisho wa dahari. We Mungu Baba unayeitana Bwana, unajua hata Baba kuongoza, unajua hata Baba kuprovide, Mungu wa Israeli, kwa njia zako Mungu wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Vikundi vyote ndani ya nyumba yako Baba ukazibariki, bariki wazee Baba wangu, na waombea baraka zako Bwana, ninawaombea neema yako Mungu miongoni mwao, inua watumishi wa kazi yako katika jina la Yesu Kristo Bwana, katikati na miongoni wa mama, inua kazi yako mahali pale Baba, wainue kwa njia ya kipekee, tetea kazi yako mahali pale Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa wanarika Mungu wa mabwana, ninakualika mahali pale Jehova Baba, enenda ukawasimamishe Baba, enenda ukawatetee Baba. Natangaza maharusi miongoni mwao, natangaza kufaulu miongoni mwao, natangaza kuendelea Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa watoto wadogo, hata watoto wa Sunday school. Asante mwana wa Mungu kwa komiti zote ndani ya nyumba yako Jehova ambazo zimewekwa kwa ajili ya kazi. Ninakushukuru Jehova Baba, ninasema ni asante katika jina la Yesu. Tenda kama Bwana mabwana, tenda kama Jehova Jire, tenda miongoni mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nikiinua Juja na eneo ya Juja kwako mikononi hapa Baba, umetuweka Bwana, tukakae Jehova Jire, tukafaulu mahali hapa, tukaendelee mahali hapa Bwana. Natangaza kufaulu kwa kila mmoja wetu Bwana wa Bwana katika maeneo ya Juja. Kila ufalme wa giza unaokatana na maendeleo yetu, kila ufalme wa giza unaobishana Baba tukiendelea, ninaushusha chini Bwana, na ukayeyuke mbele zako Bwana, chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu Bwana, hautabishana na mwanadamu. Mwanadamu ni nini kwako Jehova? Baba, tenda kama Bwana mabwana, katika jina la Yesu Mungu Baba, tuongoze Jehova Jire, na kila wakati Bwana ukatutetee, pigana hata vita zetu Jehova Jire. Kweli vita ni za kiroho Bwana, tuba Mungu wa mabwana, tuwezeshe na ututie nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa program na ratiba ya siku ya leo, yeyote ambaye atakuwa akituongoza na wote ambao watakaohusika, Baba ukawatumie kama vyombo vyako Bwana Jehova Jire, maneno ya vinywa vyao ikawe Baba yetu ni ile yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Jehova na tunakushukuru Mungu, kwa kweli mwema na ni mwaminifu na hakuna aliye kama Bwana. Pokea sifa Baba, ukitubariki, ukibariki familia, ukibariki kanisa Bwana, na ukibariki nchi yetu ya Kenya. Baba, tunakuhitaji zaidi na zaidi sana Bwana. Tulinde Mungu na uwe nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba Bwana na hata kuamini. Baba wetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe juu ya nchi kama vile afanyikao juu mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kutosha, na tusamehe makosa yetu kama vile tusamehe watukosea, na usitutie majaribuni, bali tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Siupigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi.
Bwana asifiwe. I can see everybody. Basi nashukuru Mungu sababu nafasi kama hii na kibali hiki ambapo Mungu ametujalia baada ya siku 6, leo ni ya 7, nakuja kwa ajili ya kumshukuru, kumuinua kwa sababu ametenda makuu. Basi naitwa Kamami nikiwa nimeokoka na nitawaongoza katika ibada hii, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki. Basi jiandae kwa ajili ya kubarikiwa at the end of it all. So naomba yule ambaye ako na somo akapate kuja kwa ajili ya somo hilo, ili kutoka pale tuendelee. Hivyo yule ako na somo anaweza kuja.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa majina ni Patrick Nzioki na mimi ndio nawaletea somo la kwanza, na liko katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 16 mstari ni wa kwanza hadi wa 6. Marko Mtakatifu kifungu cha 16 mstari ni wa kwanza hadi wa 6. Na kwa uwezo wa Bwana nitaenda kusoma. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Mstari wa 2. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tupingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kubingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Mstari wa 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Mstari wa 6 ndio mwisho. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Asante sana mzee kwa ajili ya somo hilo. Bwana azidi kubariki maandiko yake matakatifu. Wakati huu ni wakati wa choirs. Tuna kwaya mbili mahali hapa, kuna Angaza na kuna Ushindi, na tunaenda kupatia Angaza wimbo mbili na Ushindi wimbo moja.
Kanisa na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi si jambo. Kwa majina naitwa Duncan Mutune na nimeokoka. Nitaongoza kwa somo la pili. Somo la pili natoka katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama tumefika hapo tuseme amen. Okay. Nitaanza kusoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Mstari wa 3. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mstari wa 5 na wa mwisho. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mungu abariki somo lake la pili.
Wimbo kwa watu wote, na nitauliza wana praise and worship wakapate kutuongoza.
Salimie kama unaniona, nifungie mlango mkono huru wa Yesu, tukaweza kumsifu Mungu kwa wimbo wa watu wote. Sioni haya kwa Bwana. Wimbo unaenda hivyo, kwa hivyo tutaanza pamoja, tuanze pamoja. Sioni haya kwa Bwana, kwake mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, asili ya mema, nitatua
Asante Praise and worship team, Bwana akawabarikie sana na zidi kuwatendea mema.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sigeukie mtu umsalimie, mwambie ulifanya vizuri kuja. Tusalimie huyo mwingine, mwambie barikiwa ukikaa hapo. Asante sana. Mimi niko mzima ndani ya Yesu. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya kuniokoa, na jina langu sina shaka limeingia katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Kile nangoja ni taji hiyo baada ya kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Thank you. May God bless you so much. Mungu akawatende mema. Basi tukashukuru kwa sababu ya matoleo, na tutabarikiwa na Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunalisifu jina lako. Asante Bwana kwa matoleo ya leo. Tunaomba Bwana yote ikakubalike kwako, ikawe manukato Bwana, ikakupendeze uketie kwa kiti chako cha enzi. Wacha Baba yetu ukatubariki wewe, na mwana wa Mungu ukawe pamoja nasi. Jina lako Bwana lipewe sifa. Tunapoenda katika kusikia neno, fungua masikio yetu ya moyo na ya kiroho Baba, tukasikie kutoka kwako. Mtumishi wako akinena, Baba ukamtumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako. Nasi Bwana tutasikia. Ukituonya Bwana tutatii, ukituelekeza Bwana tutaenda. Baba, nena nasi. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Kanisa, naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Bwana kwa maana ni mwema, amenilinda, ameniokoa na niko na sababu za kusema Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Pastor Dorcas Nzioki. Nampenda Yesu kama kimbilio la maisha yangu. Mbali ambao nimefika, nasema Ebeneza, sababu yeye alianzisha kazi njema kulingana na neno lake ako tayari kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi ni changamoto za aina gani ambazo unakumbana nazo katika maisha, alianzisha kazi njema katika maisha yako ako tayari kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo safari iko na vikwazo vingi katika maisha haya, lakini shukuru Mungu kwa maana aliyekuita, aliyekuokoa hakuna kusudi jema. Natuambia katika kitabu cha Jeremiah 29 verse 11, 12, hakuna mpango mwema, ama anakuwazia mema. Mambo yale anakuwazia si kama mwanadamu. Mwanadamu anakuwazia kuisha, lakini Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usijali unayowaziwa. Wengine wanakuwazia ungekuwa umeisha, wengine wanawaza ya kwamba wewe hata ungekuwa AIC Juja, wewe ungekuwa, lakini Mungu anakuwazia kuwa utakuwa, utafanya kazi ya Mungu na Bwana atakuwa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usijali yote ambayo utapitia, bali mtumaini Bwana na umtumikie. Asubuhi tulisoma na tukaona sana sana yale mambo ambayo tumesoma karibu mwezi mzima ni kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana. Na sijui ni kwa nini. Na wewe labda unaweza kujiuliza, na hao wote wenye wanakuja kwa hii kanisa na hata hao wachungaji wa hii kanisa, kwa nini ni kumtumikia Bwana? Kuna sababu. Kwa hivyo hiyo sababu wache ukaiweke kwa maana. Labda umefifia na ndio Mungu anataka ukainuke kutoka pale. Usiweke roho yako kuwa ngumu ama moyo wako kuwa mgumu. Amka ufanye kazi ya Mungu. Yasahau yale yaliyopita. Haijalishi ni kikwazo cha aina gani kilikufanya ukarudi nyuma, lakini usahau hayo yote na ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana anataka tukamtumikie kutoka kwa moyo, si tu hapa sababu unataka uonekane umeingia na umetoa, sababu wewe ni mama mzuri wa kanisa, mzee wa kanisa, kiongozi mzuri, lakini kutoka kwa moyo wako ufanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tufanye kazi kwa uaminifu wote, maana hiyo ndiyo tumeitiwa. After kuokoka tunangojewa na ile kitabu ya kutenda, ya matendo. Kwa hivyo hiyo matendo sijui yako itakuwa imejazwa nini. Labda majina yakisomwa kwa ile kitabu ingine utakosa ya matendo. Kwa maana kuna kitabu yenye itasomwa na kuna ingine ya matendo. Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo ile ya matendo, omba Mungu uendelee na kutenda, na si matendo yale ambao yanamwasi Mungu, matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yale unatenda kwa kanisa, kwa wale wengine, yawe matendo mema, ndio ukaweze kukumbukwa kwa matendo mema. Usikumbukwe kwa mabaya, kumbukwa kwa mema ambayo ulitenda. Ulisimamia hii kazi kwa uaminifu, Bwana akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kupiga. Usikumbukwe kwa kuwa uliipiga ukakwaza wengine wakakosa kufanya, lakini ukumbukwe kwa kufanya mema, kwa maana uliwaongoza wengine wakafanikisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana akawabariki. Tukiingia katika neno la siku ya leo, naamini tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Marko Mtakatifu, naomba kusoma, tulisoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kwa wakati wako unaweza enda soma pale, na ninaomba tu kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na niende nisome tena Yohana, John chapter 11 mstari wa 31 hadi 35, na Bwana atatubariki. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, Biblia inasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe lilikwisha kuvingirishwa na nalo lilikuwa kubwa mno. Katika Yohana 11, John chapter 11 verse 31 mpaka 35, Biblia inasema, basi wale Wayahudi walipo kuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa amekwenda kaburini ili alilie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu, akamwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangekufa. Mstari wa 33. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, aliungua rohoni, akafadhaika kwa roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa maana ni jina takatifu. Tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako, fadhili zako.
Neno lako li mbele yetu na kuomba sasa ukanene. Kama mtumishi wako Jehova, naomba ukanitumie kama chombo cha baraka. Watumishi wako wanapoketi Jehova, na kusihi katika jina la Yesu Kristo ukanene. Nena kwa maana wanasikiza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mahali ambapo tumesoma ni wakati wa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Tukiangalia pale tunaona ni wakati ambao Yesu aliangikwa msalabani na ikafikia wakati akafa, ni kwa ajili ya dhambi zetu, na tunaona aliwekwa katika kaburi, na Biblia inasema wakati aliwekwa pale kwa kaburi kuliwekwa jiwe kubwa mno. Biblia inasema hivyo katika mstari huo wa 4 inasema jiwe ilikuwa kubwa mno na ilikawekwa kwa mlango huo wa kaburi. Na ikiwa imewekwa pale, kukawa hawa mama ambao walijitoa kwenda kufanya vizuri, wakanunua manukato. Biblia ikasema wakatoka nayo wakaenda ni kwa ajili ya kumpaka Yesu. Na wakiwa katika hiyo hali, wakawa wanasemezana kwao kwa wao, na ni nani? Maana walikumbuka ile njiwa ambayo lilikuwa imewekwa pale, wakawa wanasemezana wao kwa wao, ni nani ataweza kutuondolea lile njiwe? Ni nani ambaye ataweza kutoa ile njiwa kutoka kwa mlango wa kaburi, ndio tukaweze kuingia ndani na tukaweze kufanya ile kazi ambayo tulikuwa tunaenda kufanya pale. Na wakiwa pale, wakiwa mbali, Biblia inasema walitazama, mstari wa 4, walitazama na kuona lile njiwa aliko. Ile njiwe ambayo ilikuwa kubwa haliko kwa mlango, mlango uko wazi, njiwa wanaliona kando. Na wakiwa pale wakashangaa. Ukisoma pale mstari wa 5 hapo chini inasema walistaajabu sana, sababu waliona ni kama wamemuimba Yesu, ni kama wamechukua mwili wake na wakaubeba. Na wakiwa pale malaika akawatokea akawaambia, nimeona mmestaajabu, lakini mnamtafuta yule ambaye amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshinda kifo, amefufuka na ametoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa pale katika hali ya maisha ambayo tunaishi, neno la siku ya leo ni kuondolewa jiwe, kuondolewa jiwe. Jiwe ambao umewekewa katika maisha yako, Biblia inasema wazi kana kwamba kama siku ya leo Bwana anataka kukuambia ya kwamba ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha haya tunaishi, iko na mambo mengi ama kunao mambo mengi, vikwazo katika hii safari ya kwenda mbinguni. Na katika mambo ambayo tunaiangalia, tukiangalia hata Yohana pale tunaona ni wakati wa Lazaro. Lazaro alipokuwa, huyu ni rafiki ya Yesu, alipokuwa mgonjwa aliungua na akaendelea akiwa mgonjwa na kafa. Katika hiyo hali ya kifa, Yesu mwenyewe wakati alipoambiwa aliweza kuingia katika ile nyumba, hata ingawa alikawia kuingia katika ile nyumba. Na akiwa pale Yesu mwenyewe alikuwa anajua, lakini alikuwa anangojea wakati wake ukafike ndio akaweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana alikuwa katika kijiji akiendelea na kueneza injili pamoja na wanafunzi wake. Na Biblia inasema wakati Mariamu alipotoka, wale ambao walikuwa pale wakiendelea na kumfariji waliweza kufuatana naye, maana walidhania ameenda kwa kaburi, ameenda kukaa kwa kaburi, ndipo akaweze kulia ni kwa ajili ya kuachwa na ndugu yake. Na akiwa katika hiyo hali, walipofuatana naye, Mariamu aliweza kumuona Yesu. Na alipomuona Yesu alianguka mbele zake na akamtazama na akamwambia, Bwana, ungekuwa karibu, ungekuwa hapa, ungekuwa katika nyumba yetu, ndugu yetu angekufa. Kwa maana alikuwa anajua Yesu ako na uwezo, Yesu ako na uwezo wa kumponya, ako na uwezo wa kumweka ndugu yao kuwa hai. Yesu alipowatazama wakilia, hata naye akawa amehuzunika katika roho yake na akaweza kulia. Biblia inasema alilia sana. Labda aliwaangalia na kuona hawana tumaini. Na pale nyuma alikuwa amewaambia wanafunzi wake, ndugu yetu ambaye walikuwa wameletewa ripoti ya kwamba ameaga, aliweza kuwaambia amelala. Na akiwa katika hiyo hali, alikuwa anajua Lazaro atafufuka, sababu alisema amelala na ataamka. Watu hawakujua yale Yesu alikuwa atende. Ikiwa katika hiyo hali, labda wengine walikuwa wanaangalia kusema ni rafiki yake, sasa atafanya nini? Na wakati aliwauliza, mmemweka wapi? Akina Martha waliweza kumwambia, Bwana, hata sasa ni siku ya 4, Na ananuka. Amekuwa maiti kutoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa ni siku ya nne. Kumaanisha hawakuwa wanataka aende pale, sababu walikuwa wanajua kuna harufu ambayo si njema. Lakini Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Alipoonyeshwa mahali pale, akawaambia liondoeni jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiwa pale akamuita yule ambaye alikuwa maiti, Lazaro, na akaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ako na uwezo wa kufufua mambo yale ambayo yaliweza kuzikwa. Mambo yote ambayo yalikuwa yamezikwa kwako, Bwana ako na uwezo wa kuyafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na uwezo wa kuondoa jiwe ambao uliwekewa, jiwe ya vikwazo katika safari hii ya kwenda mbinguni, kwa maana iko na vikwazo vingi katika hii safari ya kwenda mbinguni. Kuna vikwazo, utawekewa vikwazo, limit ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na wenzako watakuwekea vikwazo. Ulikuwa mzuri kwa kuongoza vikundi, ukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa uaminifu, lakini ikafikia mahali ukakwazwa na wenzako. Katika hii safari iko na vikwazo, ukakwazwa ukaacha kazi yake Mwenyezi Mungu. Hiyo jiwe Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafufua hiyo kazi ambayo ulianzisha. Na hiyo kazi, kwa maana Mungu ndiye alianzisha, ataifufua na tutaona vikundi zikiendelea kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Si ajabu uone kwa kanisa, kanisa ni kubwa, lakini vikundi zilififia zote, kwa maana watu, viongozi wote waliwekewa jiwe ya kukosa kusonga. Wanaanzisha, zikifika mahali zikisoma hata hakuna graduation, ama ikifanya ya kwanza ya pili wanaanza shida. Kwaya ikiimba wimbo moja wa pili wanaanza hata wote manunguniko, mara hizi CD zetu zimeuzwa, mara tusaidii, mambo mengi, maana wamewekewa jiwe, na hiyo jiwe lazima tuwe waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, ndio Mungu akaweze kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi yake Mwenyezi Mungu ikaweze kusonga mbele. Jiwe ni yale mambo ambayo ni vikwazo kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Hata kwa familia yako kuna yale mambo ambayo umewekewa ya kukosa kusonga katika familia yako. Unaanza miradi yako, ikifikia mahali inakwama, inafika mwisho, hausongi. Na si ati ya kwamba huna pesa, uko nazo, lakini unajaribu, unajaribu, unang'ang'ana, hata hujui ni nini. Maandiko inasema wazi kana kwamba Bwana ako tayari kufufua hiyo kazi yako ambayo ilizikwa. Maana waliizika, hawakutakii mema. Ingawa wanakuambia ni marafiki wako wa karibu, hawakutakii mema. Walimwangika Yesu msalabani, wakasema wanahitaji huyo mwizi atolewe. Na Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu hakuwa na makosa isipokuwa aliwaponya watu na wakanungunika ati ni siku ya Sabato anawaponya, anawafufua. Lakini yule mwizi ambaye alikuwa hatari, wakasema tunataka huyo Barnaba. Wakamwangika Yesu msalabani. Wewe kama mtumishi wa Mungu, wengine wamekuangika katika msalaba, hata ingawa unafanya kazi ya Mungu. Wengine wamekuzika katika kaburi. Wengine wamekuwekea jiwe ambao ni mkubwa mno, jiwe ya kukosa kuendelea, jiwe ya malalamiko. Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia mahali ambapo tumetoka, kuna mambo ambayo yalinenwa kwenu, yakanenwa juu ya familia yako, na ndiyo sababu hata ukiendelea mkifanya kazi hakuna kufanikiwa. Inafikia mahali hata hujui vikwazo zinakuja kutoka wapi. Mnakosana na mzee wako, mnakosana hata na watoto, mnakosana na watu wa ukoo wenu, na wewe ni mzuri kwa katika kanisa, unashangaa na nini hii inatokea wapi? Jiwe ambalo liliwekwa, Bwana ataliondoa ikiwa utakuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Hii tu ni kuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu kwa roho yako, kutoka kwa moyo wako, uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, ndio Mungu akaweze kuliondoa jiwe ambalo liliwekwa mbele zako. Kwa maana watu hawatakii wengine mema. Akiona umesonga hatua moja, anataka hata kukukanyanga hatua mbili, urudi nyuma, sababu hakutakii mema. Ukisoma wakati wa kina Naaman na Mordekai, waliweza kutengeneza mti ambao wataweza kumwangika, na yeye hakuingia pale, lakini yule ambaye alikuwa ameutengeneza aliweza kuingia pale. Kwa hivyo ile kaburi ambao wanachimba ni kwa ajili yako, Ikiwa wewe ni mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, hautaingia bali wataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo ambao wamekuwekea vikwazo katika hii safari ya kwenda mbinguni, usifanye kazi yake Mwenyezi Mungu, wakakuwekea familia yako isisonge, utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo ambao waliweka biashara yako isisonge, Bwana anakuja kufufua biashara yako. Anakuja kwa kutenda ni kwa ajili ya kazi yako, kutenda ni kwa ajili ya watoto wako, kutenda ni kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Na Bwana apokee sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walitamka kanisa haitaendelea, hiyo kanisa walikuwa wanaendelea vizuri, lakini mahali wamefika fujo inaanza, mambo mengine yasiyofaa yanaanza katika kanisa, jiwe ambayo imewekwa katika kanisa, kanisa lisisonge, Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuondolea hilo jiwe. Labda huu ujenzi umefikia mahali, ni jiwe ambayo liliwekwa mahali, wasisonge. Hata wakitoa hizo pesa wanaotoa na waweke kwa akaunti, hawatasonga hatua. Hawataona maono ya kusema wacha hizo zenye tumetoa, hata ikiwa ni ngiri mbili sifanye siweke slab moja ionekane na washirika, maana wamewekewa jiwe. Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuja kuondoa jiwe ambao uliwekewa, jiwe la mambo yako yasisonge, jiwe ya kanisa kutokuwa, Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sijui ni jiwe aina gani Roho wa Mungu anaponena nawe, labda kuna jiwe ambao uliwekewa ya kukosa kusonga mbele, Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma maisha ya mtumishi wa Mungu Hezekia, ukisoma kitabu cha Isaiah 38 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka, usome 2 Kings chapter 20 mstari wa kwanza kuteremka, inanena juu ya mtumishi wa Mungu Hezekia. Hezekia alipokuwa mgonjwa, maandiko inasema alikuwa mgonjwa, na akiwa katika hiyo hali ya kuwa mgonjwa, ripoti ya kwanza ambayo ilifika kwake ilikuwa ya kumvunja moyo. Vile wengi wetu tunavunjwa moyo tunapoendelea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wengine wanatukwaza, sio lazima ufanye kazi hii ya Mungu, ni bure kufanya kazi ya Mungu. Na kumbuka, kufanya kazi ya Mungu sio bure, kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inategemea vile utafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Ukififia, Bwana akiwa mbinguni anaona. Mchungaji sio yeye atakuangalia unafanya aje, lakini Mungu akiwa mbinguni anatazama. Na Biblia pia inasema Mungu akiwa juu mbinguni anatazama na anacheka. Wewe unajua anacheka kwa nini? Anatutazama akiwa juu mbinguni na anacheka. Kuna mahali katika Biblia inasema hivyo. Wewe umewahi fikiria ukisoma huo mstari ni kwa nini anatutazama? Sababu hata akitazama akiwa juu mbinguni anaona amenibariki na nimekosa kufanya kazi yake. Ameona mimi ameniinua kutoka kwa jambo lile, ninakosa hata kushukuru. Ni mambo mengi ambao Mungu akiwa juu mbinguni anatazama. Anaona vile niko ninashiriki katika dhambi na niko hapa mbele ninawaongoza kwa ibada vizuri sana. Nikiamua kuomba tunaomba, unasikia mbingu imefunguka. Na Mungu akiwa juu mbinguni anatazama dhambi zangu, anatazama yale mambo ambayo nimemkosea, na sina hata nafasi ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kumwambia nisamehe. Wakati tunaambiwa ni wakati wa kutubu, sina wakati wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu kuinua mkono kusema ninatubu, sababu sitaki nionekane, hey, pastor anainua mkono ama fulani na ndiye wa praise and worship team ama ndiye chair lady wa kanisa anatubu. Bwana anatazama akiwa juu mbinguni, anataka tuwe waaminifu. Nilikuwa nimesema Hezekia alipokuwa mgonjwa alipata ripoti ya kwamba hataishi. Alikuwa mgonjwa, kumbuka. Lakini maandiko inasema wazi, alipopata hiyo habari alimuita Bwana, aligeukia ukuta na akamwambia Bwana, kumbuka vile nilikuwa mwaminifu mbele zako, nikafanya kazi kwa uaminifu. Kwa hivyo hata kazi sio sisi tunaanza kufanya kazi ya Mungu. Hezekia alifanya kazi ya Mungu na akawa na ushujaa wa kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu kumwambia Mungu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nao ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, hata wengine wakuwekea mawe ambao wamekuwekea, utakuwa na ushujaa wa kusema Bwana, hata ingawa nimewekewa jiwe, kumbuka kazi Ambao nilifanya nikiwa AIC Juja, na Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengi watakumbukwa hata ingawa kwa kanisa hawaonekani wakiwa watu wa maana. Ako pale tu amenyamaza, hatambulikani. Hata wakati wa uchaguzi ukifika, hivi karibuni tunafika wakati wa uchaguzi, hautasikia jina yake mahali inatajwa, lakini Mungu amemweka pale na amekuwa mwaminifu, anafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu wote. Mungu anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha watu wakose kukukumbuka, lakini Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitake tu kujionyesha ati fulani alisimama na mchungaji na ukafanya nini? Sisemi msisimame na wachungaji, simama na mchungaji. Hata wakati huu, wakati ni wakati wa Christmas, simama na wachungaji. Na sana sana ukumbuke kwenye ulitoka. Wengine mlisahau kanisa la nyumbani, sababu kanisa inaanzia nyumbani, si ndio? Kwa hivyo kumbuka, uwekewe vikwazo katika maisha haya, na uwe na wakati wa kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu kumwambia Mungu, kumbuka nilifanya kazi kwa uaminifu wote. Wakati nilikuwa kiongozi wa kwaya, mimi nilifanya kazi yako Mungu. Kumbuka hii njiwa ambayo imewekwa ni kwa ajili yangu, maisha yangu inakosa kusonga. Bwana kumbuka, uniondolee njiwe. Na Bwana akumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa utakuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, ni kuwa mwaminifu. Si tu leo unafanya unakuwa mwaminifu, kesho wiki ikiisha unajua vizuri sana maisha yako venye yako. Unajua kwenye unaendanga kutengenezewa nyumba, si ndio? Na unasema uko hapa unatuongoza kwa praise, unatuongoza kwa maombi, na ndio sababu kanisa inakosa kubarikiwa, sababu yako. Bwana aliondoa hilo jiwe ambao umewekewa ya kukosa kuona mbele, ya kukosa kuendelea katika maisha. Ndoa zingine zimevunjika kwa sababu ya mawe ambayo yaliwekwa. Wengine wakatamka ati kwamba hiyo ndoa ya fulani, sababu hawakufurahia wakati ulipata mke. Kuna wengine hawakufurahia wakati ulipata watoto, wakatamka hao watoto watasonga. Wengine ikawa magonjwa saa yote, wengine ikawa mzee sasa ameacha ngoma yake, ameenda kwa lingine kusaidia watoto wengine, akasahau na watoto wake. Mambo ambayo yaliwekwa jiwe, Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanapitia mambo mazito ambayo si yao na si kupenda kwao, sababu ya mawe ambayo waliwekewa. Wengine waliwekewa na marafiki wao wa karibu, wengine waliwekewa na watu wao wa ukoo. Bwana ataliondoa. Bora tu uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Sijui uliwekewa jiwe aina gani. Hata mimi kama mchungaji, jiwe ambao labda nimewekewa, Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwekewa kama mchungaji, uwekewe vikwazo za kukasirika, ukasirishwe na kazi yake Mwenyezi Mungu. Ifikie mahali useme hata hiyo kazi ya Mungu nimeachana nayo. Kwa nini huyo Mungu nikifikia hapo alikuwa wapi? Uanze kujiuliza maswali kama hayo. Bwana ataliondoa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali uwe nani wala nani, uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, ndio akaweza kuondoa jiwe. Maana kunao mawe ya aina tofauti ambayo tumewekewa. Vikwazo katika kazi. Wengine wakatamka utaendelea, wengine wakatamka biashara yako haitasonga, wengine wakaona katika familia umeinuliwa na umeanza kusaidia familia yenu, wakakuwekea njiwe sababu hawakutakii mema. Sio wengi wanakutakia mema. Hata ukiangalia katika kijiji mzima unaweza kosa watu wawili ambao wanakutakia mema, lakini mkipatana ni wazuri wa kukuambia fulani unaendelea vizuri, tunashukuru umeanza ujenzi, lakini kuna yale mambo ambao wanaenda wanafanya usiendelee. Jiwe ambao liliwekwa mbele yako Bwana ataliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Mwishie Bwana. Hezekia alimuita Mungu. Nasi kama wateule wake Mwenyezi Mungu, tunapopatwa na shida, si wakati wa kuanza kulia, nitafanya nini? Nimefika mwisho, sioni mwangaza. Mulilie Bwana. Mwambie Bwana, mahali sasa nimefika. Useme kama mwimbaji mmoja aliimba akasema, ni wewe Bwana, nimebaki na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwingine. Hata wakati wa Ayubu alikuwa anadhani mke wake ndiye rafiki wa karibu, lakini alimwambia muasi huyu Mungu na ufe. Kwa nini Saa yote umeshirikiana na huyo Mungu, unasema huyo Mungu atakuinua, huyu Mungu mali imeisha, watoto wote wamekufa, kila kitu ambacho tulikuwa nacho, ikiwa ni utajiri, Ayubu alikuwa na utajiri, lakini zote ziliisha, akasema yote ni bure, maana yote yaliisha. Lakini Mungu alibaki kuwa Mungu. Alisimamia, alisimama akasema nilitoka kwa Mungu bila kitu na nitarudi hivyo hivyo bila kitu, na jina la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na ushujaa na Mungu akamuondolea jiwe ambalo lilikuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki wake wakamwacha, wakajitenga. Hata wewe unadhani uko na marafiki, wakati utaingia kwa shida watajitenga vizuri sana, wakae waangalie, waone ukiisha. Jiwe ambalo uliwekewa Bwana ataliondoa. Walimwangalia waone mtumishi wa Mungu Ayubu. Wengine wakasema labda amemwasi Mungu, labda ameenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu alikuwa anajua mtumishi wake majaribu anayopitia hatayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yale mambo ambayo unapitia, zile vikwazo katika hii safari unapitia, Bwana uko tayari, ikiwa utakuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akakuondolea jiwe ambalo liliwekwa, maana iko katika maisha yako. Ukiangalia ukifikia mahali, na wakati mwingine huu kwa familia mnakaa chini unaangalia hii mwaka yote nilikuwa na hii, nilikaa tukaandika nikiwa na familia yangu, tukaweka kazi ya Mungu tutaifanya hivi, katika nyumba yetu tutakuwa na hizi project tutafanya hii, zimesonga. Ikiwa hazijasonga, enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie yale mambo ambayo nilikuwa nimekuomba na labda yamewekewa jiwe, naliondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana ataweza kukuondolea, maana mengine yanakosa kusonga sababu ya mawe ambayo yaliwekwa. Omba Bwana akaweke jiwe ambalo ni la pembeni, na jiwe ni Yesu Kristo. Akawa mwanzilishi wa ndoa yako, akawa mwanzilishi katika kazi yako, akawa mwanzilishi ndio akaweze kukamilisha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukawa waaminifu, ndio Bwana akaweze kuliondoa jiwe, ndio Bwana akashughulikie maisha yetu. Ikiwa tutabaki kuwa waaminifu, tutakuwa na ushujaa wa kusimama majaribu yakija, tusimame kama mtumishi wa Mungu Hezekia. Yeye hakuwa anataka kujua ni nini itaendelea. Nabii akiwa mahali pale aligeukia ukuta na akamwambia Mungu, kumbuka. Hakuanza kudili na huyu ati wewe ulisema hii kazi itaendelea. Hata wakinena waseme kazi itaendelea, usiangalie hao wamenena, mwambie Mungu kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuangalia huyu alileta ripoti ya kusema wewe utakufa, andaa nyumba yako, fanya mipango yako yote, ikiwa ni mali yako iko mahali, andaa, sema mali yako. Alimgeukia Mungu. Nasi kama wateule wake Mwenyezi Mungu, majaribu yakija, shida katika hii safari, tusianze kupambana na wale ambao wanatuwekea hizo vikwazo. Tuambie Mungu, tumuite Bwana naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijipiganie, mwambie Bwana nipiganie, kwa maana katika hii safari iko na mambo mengi. Sikwambii ni njia rahisi, iko na vikwazo, na ndio ukaweza kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu, lazima utayapitia. Kukataliwa. Mtumishi wa Mungu Yeremia alisema, uliniita ukanituma, na ulinituma kwa watu wangumu. He Bwana, sijui kitakachotokea mbele yangu, kwa maana alikuwa anajua vita ambayo iko mbele yake, na ametumwa kwa wale watu ambao wako na mioyo migumu. Biblia inasema hivyo. Na akitumwa pale akamwambia Bwana, nitaenda, sijui kitakachotokea mbele yangu, waokoke ama wakatae. Kile kimoja tu ninajua katika maisha yangu, wewe ni mwokozi wangu hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata wewe ufanye kazi yake Mwenyezi Mungu, wakuelewa wakose kukuelewa, ambia Mungu, najua tu wewe ni mwokozi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoamka ufanye kazi yake Mwenyezi Mungu, usimame na watumishi wake Mwenyezi Mungu, usimame na kazi yake Mwenyezi Mungu. Waseme ni kujionyesha, wakose kusema, waseme ila watasema, ambia Mungu nashukuru, kwa maana wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu mwenyewe alikataliwa na alikuwa Mungu. Wewe ni nani? Wengine watakuangalia, hey, fulani ndiye anatuongoza kwa hiyo kikundi. Ai, hiyo kikundi haitasonga.
Fulani ndiye pastor wa hiyo kanisa, hiyo kanisa itaendelea. Fulani ndio chairlady wa hiyo kanisa, hiyo kanisa itaendelea. Ambia Mungu, najua wewe ndio uliniita katika hii huduma. Watii wakose kutii, kuna kitu kimoja tu najua, wewe ndio uliniita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio uliniweka katika hichi kiwango. Wewe ndio uliniweka kuwa chairman wa kwaya. Wewe ndio uliniweka kuwa chairman wa mjengo. Wewe ndio uliniweka kuwa chairman wa youth. Na Bwana atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Muite Bwana katika shida zako, muite Bwana. Na hii haitawezekana ikiwa hujaokoka. Kwanza ukiri kama Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, uingie katika ushirika ambao unafaa, ndio ukaweze kusema Yesu ni kimbilio la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikwazo za hii safari haitawezekana kwa mtu ambaye hajasimama imara, ambaye amevaa silaha zote. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 inasema vaeni silaha zote ndio mkaweze kupambana na mkashinde katika hii vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana atatuwezesha ikiwa tutakuwa tumejihami vizuri, tumevaa silaha zote za Injili, za kueneza Injili. Mawe ambayo yatarushwa kwetu tutaweza kuyakinga sababu tumevaa silaha zote za Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana akatuwezeshe na tukasimama imara, tukijua Bwana atatuondolea jiwe. Bwana atakuondolea jiwe ambalo liliwekwa katika maisha yako. Watoto wako wataweza kusoma na wamalize, kwa maana jiwe limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yako itaendelea vizuri kwa maana jiwe limeondolewa. Labda ilikuwa imetamkiwa itaendelea, vikwazo zitaanza. Bwana ametamka, ameondoa jiwe. Bwana ataweza kutenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana atuondolee jiwe. Mwambie Bwana, katika maisha yangu naomba ukaniondolee jiwe, jiwe ambalo liliwekwa katika maisha yangu. Ninapoanzia mipango, ninapanga mipango ya kuvuka ng'ambo ile ingine, kuwa na ndoa, ikifikia mahali tumeachana na huyo. Nikianzia ingine ninafikia mahali ni kikwazo ambacho kimewekwa kwako, jiwe ambalo liliwekwa kwako. Mwambie Mungu niondolee katika jina la Yesu Kristo. Mwaka unapoisha, kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umetamka utaweza kuyafanya, na mengine yalifika mwisho ukaona ya kwamba ni kama ulikuwa huko umeanzia kwa mpango ambao unafaa. Mwambie Mungu, nilipoanzia hii jambo nilikuwa nao na mahali imefikia, Bwana umenikumbusha kuna mawe ambayo yanawekwa, labda kuna jiwe ambalo liliwekwa juu ya hii jambo, Bwana niondolee, na Bwana atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka ukiisha utakuwa unaimba wimbo wa ushindi, maana Bwana alikuondolea jiwe na mambo yako ikawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yale mambo uliwekewa, jiwe ambao uliwekewa na washirika wenzako, kwa maana hata washirika wenzako wanaweza kuwekea jiwe, usisonge mbele, maana hawafurahii kuona unaendelea vizuri. Kiwa mchungaji uwekewa na washirika jiwe ya kukosa kusonga mbele, mwambie Bwana niondolee, Bwana atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni nini umewekewa ikawa kikwazo, hauna ile hamu ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, maana ulikwazwa. Mwambie Bwana niondolee hiyo jiwe ya kukwazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa ulikuwa unaendelea vizuri kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kuongoza huduma yake Mwenyezi Mungu ikaweze kusonga mbele, lakini ukafikia mahali ukakaa chini, wacha niangalie watafika wapi. Mwambie Bwana, vile ulikuwa umeniwezesha kuendelea na kazi yako, labda hii jiwe iliwekwa ya kunikwaza, Bwana niondolee, na Bwana atakuondolea, na ufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu wote. Na nilianzia kusema haujui ni nini Bwana anasema, na Bwana anatumana ujumbe. Wengine wanatoka nje, wengine wako hapa katika kanisa, na wengine hata washirika wanaamka wanasema tufanye kazi ya Mungu. Hujui ni kwa nini. Mwaka unapomalizika, tunapomaliza huu mwaka wa 2022 kuingia 2023, hujui ni kwa nini Mungu anakukumbusha kufanya kazi. Labda umefifia, labda ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na imefikia mahali ukakosa ule uaminifu. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwite Bwana. Hata tukikuombea na wewe mwenyewe ukose kujiombea na ukose kujua mahali uliacha kazi ya Mungu, haitawezekana. Mwambie Bwana naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuambie Bwana, Yale mambo ambayo yaliwekwa tukawekewa katika familia zetu, ikawa ni mambo ya laana, ya kuleta laana katika familia zetu, Bwana tuondolee, na Bwana ataweza kutuondolea. Ataweza kuondoa mambo yaliyotamkwa mabaya kwako, ataweza kuondoa mambo ambayo yaliweka vizuizi, ataweza kuondoa hata magonjwa mengine ambayo tunayapitia, si kana kwamba ni lazima tungojeke. Ni mambo ambayo tuliwekewa na watu ambao hawatutakii mema. Ni mambo ambayo tumewekewa ambayo ni ya kutukwaza wakati kwenda ule mwingine. Ukiwa unainuka ukafanya kazi yake Mwenyezi Mungu, unakumbuka ai, ile mgongo yangu inaniuma, unakumbuka ile mguu yangu, unakumbuka ile mahali tu kichwa, ile tu unatamka, si ugonjwa yako. Mwambie Bwana niondolee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme ile ugonjwa yangu, mwambie Bwana ile jiwe ambalo liliwekwa, kikwazo cha kukosa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kile ambacho niliwekewa, hata ingawa sijui ni nani ameniwekea, haijalishi ni nani ambaye alitamka jambo, ambaye aliniwekea kikwazo cha kukosa kuendelea katika kazi yake Mwenyezi Mungu, Bwana niondolee, na Bwana atakuondolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaweza kuruka na kumsifu Bwana kama yule ambaye aliponywa, alikuwa anawekwa katika, ukisoma Matendo ya Mitume 3 unaona kuna kiwete ambaye alikuwa anawekwa pale kwa mlango, na akiwa pale Petro, Yohana walipokuwa wanaenda saa 9 kuomba, walimpata pale, na walipoingia walimtazama. Labda alikuwa yeye anawatazama akidhani wako na fedha ambao watampea, maana maandiko inasema alikuwa anawekwa pale anawaomba wale ambao walikuwa wanaingia katika kanisa. Kama pale mnampata pale, mkiingia unamrushia, si mnawapatanga wamewekwa kwa masoko ama huko kwa barabara. Na wakiwa pale, wakati Petro na Yohana walipomtazama, walimwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tunacho tutakupea katika jina la Yesu Kristo, simama uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kiwete akaingia katika nyumba yake Mwenyezi Mungu akirukaruka na kumsifu Bwana, hakutaka kujua. Wengine wakimtazama na kusema, ai, mbona huyu ni yule kiwete alikuwa pale? Wakishangaa. Alimsifu Bwana. Wengine wanakutazama na kukuelewa vingine. Utakapomwambia Bwana nataka ukaniinue kwa kiwango kingine, Bwana atakutoa pale. Wengine watakuwa wanashangaa, hey, mbona ule ni fulani, ule mwenye anahubiri, ule ni fulani anafanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu amekutoa kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Utarukaruka kumsifu Bwana, kumwambia Bwana asante. Utarudi kwa nyumba yake Mwenyezi Mungu kumwambia Mungu asante, kwa maana amekuondolea jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwete aliingia kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana, kumshukuru kwa maana ametenda katika maisha yake. Nawe utarudi katika nyumba yake Mwenyezi Mungu ikiwa utakuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Omba tu ukuwe mwaminifu. Hatujafika mbinguni, tuko katika huu ulimwengu ambao uko na shida, matatizo. Mwambie Mungu nisaidie. Haijalishi wewe ni nani, uwe mchungaji, uwe bishop, uwe nani wala nani, mwambie Mungu nisaidie nikawe mwaminifu, maana hii imekosekana, na nikafanya kazi yako kama mtumishi wa Mungu Hezekia kwa uaminifu wote. Wakati majaribu yanapokuja mbele yangu, nikawa na ushujaa wa kusimama mbele zako kumwambia wewe ama kukuambia wewe Mungu, kumbuka, na Mungu unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikumbuke kwa ubaya, ati maana wewe ulikuwa kiongozi, ulikuwa nani, ulikuwa mchungaji, uliharibu kazi yangu. Hapana, kakumbuka kwa mema. Wakati ulikuwa katika kanisa langu, uliongoza kanisa kwa njia ambayo inafaa, na Mungu akukumbuke. Si wakati ulikuwa kiongozi uliwafanya wengine wakakosa utukufu. Aha. Kumbukwa kwa kusema, Mungu, wakati nilikuwa katika ile kazi yako, katika kanisa fulani ambao nilikuwa, nilifanya kwa uaminifu wote, na Mungu akukumbuke, maana aliona uaminifu. Wakati mwingine tunakosa hata huo uaminifu, na Mungu atusaidie sana tuwe waaminifu. Tusiangalie zile title tunaitwa, maana ni sauku tu ulimwenguni. Ile title kubwa unasikia unaitwa, na wakikosa kukuita unataka wajue wewe ni nani. Aha. Usistake hiyo, lakini mwambie Mungu, nimenyenyekea kwako tu kama mtoto wako, ukanipe kuwa mwaminifu na nikafanya kazi yako kwa uaminifu wote.
Ndio nikaweze kuwa na wakati wa kusimama mbele zako kukuambia Mungu kumbuka. Hezekia alikuwa na ushujaa kwa maana alikuwa anajua alifanya kwa uaminifu. Sijui kama leo Mungu akuje wakati kama huu, utakuwa na ushujaa wa kusema mbele zake Mwenyezi Mungu, ama utakuwa na wakati mzuri wa kusema kweli Mungu niliharibu kazi yako, ama utakuwa na ushujaa wa kusema nilifanya kwa uaminifu. Mungu niponye katika hii jambo. Mungu nitendee hii jambo, sababu nilifanya kazi yako kwa uaminifu wote. Na Mungu angalia akiwa juu mbinguni aseme ni kweli. Kama vile Hezekia alionekana akiwa juu mbinguni akasema na ni kweli mtumishi wangu amefanya kwa uaminifu, na Mungu akamkumbuka. Wacha Mungu akatukumbuke kwa mema ambayo tutafanya katika huduma yake Mwenyezi Mungu. Bwana wabariki sana. Tukiwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, tukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wote, tukiendelea na kumuita Mungu, kwa maana haya majira ambayo tunaishi ni majira ambayo yako na mambo mengi na vikwazo vingi na kuwekewa mawe na hata wengine kuzika kazi zetu. Bwana atazifufua katika jina la Yesu Kristo. Jiwe ambao uliwekewa Bwana ataliondoa. Hebu Bwana akawabariki, akawainue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkingojea kuinuliwa, mkingojea kubarikiwa, mkingojea kuondolewa mawe ambayo yaliwekwa kwenu, jambo ambalo lilitamkwa kwako ya kwamba utaendelea, ambia Mungu asante kwa maana litaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Miradi ambayo sasa ulikuwa umeweka na ukawa imefika mahali, mwambie Mungu asante. Wakati tutasimama mbele zake Mwenyezi Mungu na kuanza kuomba, ambia Mungu asante. Uwe na wakati wa kushukuru, kumwambia Mungu asante, kwa maana ile jambo ambalo langu lilikuwa limekwama, umeniambia ni jiwe liliwekwa, na sasa nimejua utaliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaondoa jiwe ambalo liliwekwa kwa ajili ya maisha yangu. Bwana awabariki sana. Karibu mchungaji kaweze kutumalizia.
Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa
Tuweze kusimama, tuweze kusimama.
usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki
Imba pamoja nasi. Just worship with us. Katika jina la Yesu Kristo. Hapa
usiponibariki.
tusifu pamoja, tusifu pamoja.
Baba naomba
Sing with us in the name of Jesus.
sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba
Na ukiwa umetulia mbele za Bwana, nataka ukachukue dakika moja ukajipeleke mbele za Bwana. Mungu anajua kuondoa mawe ya kila aina katika maisha yetu. Huenda ikawa umelemewa na ugonjwa kwa maisha yako, kwa familia yenu, kwa mwili wako, ambia Mungu anaweza ondoa. Saizi kuna mtu anaomba as we are talking, katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa ni biashara ifanye vizuri, Mungu anaweza ondoa hiyo jiwe ambayo inazuilia biashara ikafaulu katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa ni kazini umepata vikwazo, mahali unapata kazi, pengine bosi wako hampatani, pengine wafanyikazi wenzako. Wacha nikuhakikishie kama vile neno la Mungu limesema ya kwamba Mungu anaweza shughulikia. Either ienda ikawa ni financial breakthrough. Wacha nikwambie mpendwa, kuna Mungu ambaye anabariki. Just talk to God, tell God, just tell God. Ambia Mungu anaweza, ambia Mungu anaweza, ambia Mungu anaweza. Hiyo shida imelemea kwako, hiyo shida imekwama kwa nyumba yako, hiyo ugonjwa imekwama, hiyo issue ya pesa imekwama, hiyo amani unatafuta kwa ndoa, katika familia yenu, the larger family, unatafuta amani. Kuna kutoelewana kwa ajili ya shamba, mipaka ya shamba inaleta shida. Yes, in the name of Jesus. Ni wakati wa kuomba. Ambia Mungu wetu anaweza, anaweza tatua issue ya shamba kwenu pale hamuelewani kwa ajili ya mipaka. Mungu wetu anaelewa. Huyo mtoto, huyo mzee, huyo mke wako ambaye unamuombea, muinue kwa Bwana. Ambia Mungu anaweza. Ita Mungu anaweza. Ambia Mungu ashughulikie mradi wako ambao umekwama. Ulianza mradi na ukakwama. Kuna Mungu wetu wapendwa. Yes, in the name of Jesus. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza katika jina la Yesu. Wacha nikwambie mambo si kawaida. Don't assume things that just happen. Mambo haifanyiki. You need to pray. Tell God katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu wetu ni mwaminifu na anaweza, na anaweza kubariki katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Spirit of God. Asante kwa kunena nasi. Asante kwa kutuhimiza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tukaamini Mungu kwa sababu ya hitaji lako, hitaji ambalo napenda Mungu akashughulikie. Kwa ishara mkono, Mungu anaweza. Hauinui mkono kwangu bali ni kwa Mungu. Ni kwa Mungu wapendwa. You just show God that wewe huwezi, ni Mungu. Unaambia Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. You just say that mimi siwezi. Mungu ni wewe peke yake. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu. Watoto wangu ndio unawezana na wao. Familia yangu Baba ndio unaweza linda. Miradi yangu Mungu ndio unaweza niongoza. Unaambia Mungu hivyo. Haijalishi mpendwa, you are only telling God. Hiyo ugonjwa unaambia Mungu anaweza. Hiyo biashara Mungu anaweza. Hiyo mradi Mungu anaweza kuamua. Nayo Biblia inasema ya kwamba ni kwa kuamini, just by faith in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua mikono ya imani Bwana, na tena mikono ya kutii sauti yako tena Mungu wa mabwana, kwa kunyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tunaamini ya kwamba Mungu wetu unaweza. Hii mikono Jehova Jireh ni ishara kwamba ni wewe peke yake. Wewe unaweza Bwana, wewe unabariki Jehova, unatengeneza njia pasipo na njia. Baba, nenda ukashuke Bwana, kwa sababu ya mmoja anayekuamini kwa kweli ndani ya nyumba yako siku ya leo, ambaye anaamini kwamba unaweza. Wewe unayehamisha milima, wewe ambaye unakausha mito kwa ajili ya watu wako Jehova Jireh, mwana wa Mungu, wewe Jehova Jireh, hakuna jambo linaweza kushinda wewe. Mwana wa Mungu, umetenda ishara, umetenda miujiza Baba, ulitenda na tukaona, na wakati mwingine Baba tukasikia neno lako Baba linasema ya kwamba wanaomjua Mungu wao watatenda miujiza. Bwana, tunagojea baraka zako kwa ajili ya ndoa ambayo haina amani, kwa ajili ya mzee Mungu wa mabwana, kwa ajili ya mama Jehova, kwa ajili ya watoto Bwana, kwa ajili ya biashara imekwama. We speak life in Jesus mighty name. We pray for your deliverance, my God. Jehova Jireh, imetosha watu wako Jehova Jireh kusumbuka maishani mwao. It is over katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu Jehova Jireh, unaenda kuinua watu wako, unaenda kubariki watu wako katika masomoni Bwana, watoto wetu Jehova, Kwako mikononi, ili Baba ukatubariki. Kutana nasi siku ya leo, na wacha Baba tukakuone ukitubariki maishani mwetu. Ninatangaza ukuu wako maishani mwa watu wako Bwana, ambao hawana amani ukawape amani, waliofinyika Baba ukawainue, kule ambapo hakuna Baba ukapeane. Kuna watu wanaumia sababu ya mapato na chakula Bwana, unaweza peana katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba ukakumbuke wanaoumia Bwana Jehova Jire, ukawalishe kwa jina la Yesu Kristo. Tutembelee mwana wa Mungu, maana wewe Yesu ni mwaminifu na hakuna aliye kama Bwana. Pokea sifa Jehova Jire. Tunakushukuru kwa ajili ya mvua Bwana. Kuna wakati kulikuwa na kiangazi mpaka Baba tukaanza kuogopa na tukaanza kuhofia Baba Jehova Jire, tunashukuru jina lako Mungu, na kule tumetoka njiani zako na tukakuasi Bwana, tunaomba msamaha Jehova Baba, tusamehe Bwana Baba, tusamehe Mungu, na uturudishe kwa njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante Mungu wetu, unapotuachilia Bwana, tuachilie na baraka zako, na hadi wakati mwingine Bwana, sifa zote Jehova, shukurani Bwana ziweze kukurudia. Neno lako Baba limenenwa Baba, nenda ukalifuate. Fuata neno lako Bwana, likalete mabadiliko ndani ya maisha yetu. Tunapoomba kwa sababu ya ufufuo wa kanisa Bwana wa mabwana, ufufuo wa vikundi na kila mmoja wetu Jehova. Tenda Bwana na utubariki, na ni kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Tupigie Yesu makofi ukiketi na ubarikiwe na Bwana. May God bless you so much. Thank you, Pastor, kwa neno. It was truly a timely message and may the Lord bless you so much. Mimi kwangu nimebarikiwa. May God bless you and we are saying glory be to God. Bwana asifiwe sana. Baba, ni asante kwa umbali tumefika, tutume nyumbani na baraka zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. And now the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.